Inabidi tumtoe, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kumtoa kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi wa 10. Tutampeleka Chato akapumzike, akakae. ACT Wazalendo, ndege ya kumpeleka Chato tunayo, reli ya kumpeleka Chato tunayo, helikopta ya kumpeleka Chato tunayo. Kwa hiyo mzee wa watu tutampeleka kwa heshima zote akapumzike na hatutambugudhi, alafu aone vyombo vinavyoweza kufanya kazi ya kuwainua wananchi wa Tanzania chini ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini jambo jingine linaloniuma ni namna wakulima wetu, na mwenyekiti na katibu na kiongozi wa chama amelisemea vizuri sana, ni namna wakulima wetu wanavyodharauliwa. Korosho unaambiwa ghafla zitakuwa shilingi 4,000, zinateremka 2,500, zinateremka 1,500, inateremka, unaambiwa sasa hutalipwa. Baadaye unaambiwa chukua korosho zako zimeshasinyaa. Nani atakubali tena hivyo? Chini ya uongozi wa ACT Wazalendo, kaeni chonjo. Unauza korosho zako, unapata pesa zako kwa bei ya hali ya juu na hakuna atakaye kusumbua. Kangomba, kama mnatusikiliza huko mliko, jiandaeni tena, hakuna atakayewaondoweni kwa sababu, hebu nisikilizeni, uchumi duniani unakwenda na watu wa kati. Hawa watu wa kati unaweza ukawaita
Wa kupanga ratiba ya pamoja na kitaifa ya mikutano ya kampeni za uchaguzi zitakazoanza tarehe 11 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya Oktoba mwaka huu. Mkutano huu utafanyika katika Taasisi ya Maendeleo ya Utalii iliyopo Maruhubi, ambapo ndicho kitakuwa kituo cha waandishi waangalizi na matokeo ya uchaguzi. Kwa kumalizia, naomba nikukumbushe kuwa Tume ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha na ujazaji wa fomu za uteuzi tarehe 10 mwezi huu itaweka wazi kwa muda wa masaa 24 fomu za uteuzi za mgombea ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kuweka pingamizi walizonazo juu ya fomu zako kama inavyoelezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 11 Septemba kama inavyoelezwa katika ratiba ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo machache, sasa tuko tayari kupokea fomu yako ya uteuzi ili tuendelee na hatua nyingine. Asante.
Hizi ndio zile fomu za mwaliko ambazo atakusaini.
Risiti ziwe vizuri, risiti sababu zipo karibu alikuwa.
Chama cha
Tia saini mie
hiyo ya kwenu tia saini hiyo ile na tia saini na mie
kingine leo mie kuna chochote cha kutia saini sasa hivi?
ambapo hapa sisi tukatia baadaye tukaweza kuweka ndani sisi baadaye, ambapo hapa saini ya mwenyekiti.
Baadaye sio baadaye.
Baadaye.
Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, nilikujuze kwamba ni matangazo mubashara kutoka visiwani Zanzibar, na kinachoendelea pale ndo kama pengine unajiunga na TV yetu, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amerejea pale katika ofisi za tume za uchaguzi ZEC kurudisha fomu, na pale kinachoonekana pale mtazamaji, kama ambavyo unaonekana kwamba anasaini pale zile nyaraka mbalimbali ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa ZEC, na kisha baada ya pale basi hilo zoezi litakuwa limekamilika. Na kwa mujibu wa mmoja wa viongozi ambaye yuko huko visiwani Zanzibar ZEC, amesema zoezi hili atakiwi kujihusisha na masuala ya rushwa kwa kipindi hiki cha kampeni, lakini pia atakiwi kujihusisha na masuala ya uhujumu uchumi katika kipindi chote cha kampeni. Na inaelezwa kwamba baada ya wagombea wote kuwasilisha fomu zao, basi ZEC wao watarejea na kutangaza katikati ya mwezi huu wale ambao watakuwa wamesharejesha zile fomu. Kwa hivyo ndio zoezi linaloendelea pale kama ambavyo unaona, na mwandishi mwenzetu pale Ramadhani Mpenda yuko hapo visiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kinaendelea. Na zoezi hilo linafanyika pale si kwa Chama cha Mapinduzi peke yake, itafanyika pia kwa vyama vingine ambavyo kwa mujibu wa ratiba zao na jinsi ambavyo wameshawasiliana na ZEC, basi watarejea katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa ajili ya kuwasilisha fomu hizo, na kisha taratibu zingine zitakuwa zinaendelea kama kawaida kuhusiana na uchaguzi. Na hata huku Tanzania bara zoezi hilo pia lilifanyika vizuri kabisa kama unakumbuka. Na baada ya sasa wale wagombea kuwasilisha zile nyaraka mbalimbali, sasa kama kutakuwepo na wengine ambao watakuwa na wana pingamizi wanaweza kuwasilisha huko ZEC kwa mujibu wa sheria za ZEC huko, ndio inavyoendelea. Kwa hivyo pale mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Dr. Hussein Mwinyi pale unaweza ukaona pale akiwa na saini, na zoezi likikamilika basi itakuwa amemaliza lile jambo ambalo ni muhimu na atakuwa anaendelea sasa na kampeni kama kawaida. Ramadhani Mpenda atakuwa anatujuza baadaye kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa ufasaha zaidi, lakini mtazamaji tu ni kujuza kwamba haya ni matangazo mubashara na sisi tunahakikisha kama chombo cha taifa, Shirika la Utangazaji Tanzania, kwamba tunakuletea matangazo haya ili basi uweze kujua kwamba kitu gani kinachoendelea popote pale ulipo. Na moja kwa moja ni visiwani Zanzibar, mgombea huyo atanatia saini pale. Unaweza ukaona kuna baadhi ya viongozi wa ZEC wako pale wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia, lakini pia waandishi wa habari, vyombo vya habari viko pale kuhakikisha kwamba kila tukio linalofanyika basi linawekwa bayana, linawekwa wazi kwa ajili ya Watanzania kuweza kufuatilia. Tumeona hata huku kwetu Tanzania bara pia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa Chadema, CCM, ACT Wazalendo, CUF na vyama vingine ambavyo ni vingi tu, navyo pia walikuwa wakifika pale tume ya uchaguzi, tulikuwa tuna waandishi wa habari wanaangazia hilo ili basi kuweka wazi kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo hiyo ni kama ni jambo la kawaida kwa waandishi wa habari. Unaweza ukaona baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wamevalia mavazi yao pale wakiwa wamemsindikiza mgombea huyo wa rais kupitia Chama cha Mapinduzi huko visiwani Zanzibar. Lakini ikikamilika basi ZEC nao labda watazungumza pale, lakini hapa awali nikwambia kabisa ZEC walizungumza, mmoja wa viongozi wa ZEC amezungumza akasema kwamba mgombea yote ambaye anagombea katika nafasi hiyo atakiwi kujihusisha na masuala ya rushwa kwa kipindi hiki cha uchaguzi au kampeni, lakini pia makosa ya uhujumu uchumi pia atakiwi kujihusisha nayo katika kipindi hiki. Kwa hivyo nao ZEC wana vigezo vyao kwamba ukikiuka basi wanaweza akakuengua katika nafasi ile ambayo wewe umewania. Kwa hivyo mgombea unapoenda pale unapaswa kuwa makini kabisa, mgombea wa chama chochote, kwamba vile vigezo umezifata, hili basi ule utaratibu uendelee, na kisha kampeni inaendelea, na kisha sasa ikifika Oktoba 28 wananchi ndio wanakuwa na maamuzi ya kusema nani wanamchagua kwa ajili ya kuongoza nchi yao. Ndivyo ambavyo utaratibu ulivyo kwa ZEC, lakini pia huku pia kwa NEC, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Sasa kinachoonekana pale, anaonekana kiongozi pale ana saini Baada ya mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi tayari pale amemaliza. Kwa hivyo ZEC nao wanafanya kazi yao pale na wanaangalia, sio wanasign tu, wanaangalia, wanafuata vigezo. Unaweza ukaona pale anaelekezwa kabisa asije akapita sehemu bila kusaini. Kwa hivyo anaangalia kabisa kwamba anasaini pale, ili basi zoezi lile linapokamilika likamilike kwa uzuri kabisa bila mgombea kulalamika, lakini bila ZEC kulalamikiwa pia. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatakiwa kabisa mtu awe makini kabisa kuhakikisha kwamba dosari yoyote haitokei, ili mgombea asije akalalamikiwa au akalalamika, na hata ZEC pia isije kalalamikiwa au ikalalamika. Kwa hivyo nyaraka zinapitiwa na kuwekwa vizuri kabisa kwamba zoezi hilo linafanyika. Ramadhani Mpenda anaonekana katika luninga pale, amesimama, yuko chumbani kabisa pale katika ofisi, anasikiliza kinachoendelea, lakini baadaye pia tutajiunga naye aweze kutuambia tangu asubuhi maandalizi yalivyokuwa na mpaka pale kitu gani kinaendelea huko visiwani Zanzibar, anaweza akatujuza. Sisi tunahakikisha kwamba waandishi wetu wote mahiri tumewaweka kila sehemu, mtazamaji, kuhakikisha kwamba wanakupa kile kinachotakiwa wewe kujua popote pale ulipo. Akina Anna Mwasioke yupo Shinyanga, Elisha Elia yuko Shinyanga, tuna kuna Mutiganzi naye yuko kule maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba basi kila kitu kinakuwa kizuri kabisa na kinaendelea. Unaweza ukaona pale viongozi wanasimama pale. Basi turejee kule visiwani Zanzibar tusikilize.
Nimekitia sahihi mimi kuthibitisha kama nimepokea na mkabidhi yeye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilika taratibu zote, kwa ruhusa yako naomba uhairishe kikao hichi ili mgombea aendelee na shughuli nyingine hadi tarehe ambayo tumemtaka kwa ajili ya kuja, kama itatokea, kwa ajili ya kuja kwenye uteuzi. Asante, karibu.
Waheshimiwa wote mliopo mbele yangu hapa, pia pamoja na mheshimiwa mgombea, shughuli yetu fupi imekamilika. Tunakushukuru tena kwa mgombea wa mwanzo kurudisha fomu. Baada ya kusema hayo machache, nasema asanteni na nakutakia kila heri katika safari yako ya ugombea.
Kila la kheri.
Nyeupe.
Kwamba wanajitokeza kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 ili kuja kutimiza matakwa ya kisheria na haki yao ya kimsingi ya kuwachagua viongozi wanaowataka.
Ligi kuu ya Zanzibar najua unafahamu kuwa imepooza kidogo. Nini ahadi yako hasa kwa wapenzi wa michezo ambao ni vijana?
Kama nilivyosema ni kwamba sisi tutakuwa tayari kuwasikiliza wananchi, tutakuwa tayari kuwasikiliza makundi yote katika jamii, iwe wanamichezo, iwe wasanii, iwe wafanya biashara na kadhalika. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba yale matakwa ya wananchi tunayatimiza, na kwa upande wa michezo bila shaka tutajitahidi kwa kadri itakavyowezekana kuweza kuamsha ari, kwa sababu tunatambua kwamba michezo ni sehemu moja ambayo vijana wengi wanapata ajira na ni afya. Kwa hiyo hiyo ni moja katika vipaumbele ambavyo tutavipa.
Labda mgombea, wadhamini wengi wanataka kujitokeza kudhamini, unawaambiaje wana CCM kujitokeza ambao wamekosa kukudhamini na hamu yao ilikuwepo, labda unawaambiaje sasa?
Nawaambia wasiwe na wasiwasi. Ninatambua dhamira yao njema, ninatambua nia yao nzuri.
Lakini nataka niwahakikishie kwamba walionidhamini kwa mujibu wa taratibu za fomu wametosha, na wao wasiwe na wasiwasi. Ninachotaka tu sasa wafanye kazi ya kuja kupiga kura ili tuweze kuunda serikali, tuwatumikie wananchi.
Wazanzibar wategemee kampeni ya aina gani? Kwa wengi wanasema digital, mobile, labda CCM mnakuja na kampeni ya aina gani?
Kampeni kwanza iwe ya kistaarabu, kwa maana ya kwamba tufanye kampeni kwa amani. Tusiwe na kampeni za matusi, za kupakana matope. Mimi nawasihi vyama vyote na wananchi wote wahakikishe kwamba tunafanya kampeni kwa amani, na sisi Chama cha Mapinduzi tuna kampeni ya kisayansi kabisa, na nisiseme mengi hapa, mtaiona nyinyi wenyewe.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.